Tukio hili limefanyika siku ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025 katika kijiji cha Ihananilo, kata ya Nyamtukuza, wilaya ya Nyang'hwale, na watuhumiwa watatu waliokamatwa wa familia moja. Wa kwanza ni Yombo Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 75, ni mwanamke akishirikiana na kaka yake Makame Hussein Bundala ambaye ana miaka 53 na Shija Hussein Bundala ana miaka 50. Taratibu zinakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha imani za kushirikina, kujichukulia sheria mkononi. Hii nchi inaongozwa kwa sheria na kanuni na taratibu. Naendelea kusisitiza wananchi wa Geita pale wanapoona viashiria vya uhalifu, kwa sababu hawa watu wakati wanapanga hizi mbinu na yale yalikuwa yanaendelea kwenye familia yalikuwa yanaonekana. Tafadhali toeni taarifa kwa jeshi la polisi, tukishirikiana matukio kama haya tuna uwezo wa kuyadhibiti. Geita bila uhalifu.